Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mlele mkoani Katavi, Wilbroad Mayala, ametoa wito kwa madiwani wa halmashauri hiyo kuanza kuwekeza katika sekta ya kilimo na ufugaji. Wito huo umetolewa mara baada ya madiwani kutembelea shamba la Waziri Mkuu Mizengo Pinda lililopo Zuzu mkoani Dodoma kwa lengo la kujifunza juu ya kilimo cha umwagiliaji pamoja na kuwasimamia wananchi wanaowaongoza ili waweze kulima kilimo chenye tija na kuongeza kipato. Mwandishi wetu Adolf Mbata akiwa mkoani Dodoma ametumia taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mlele Wilbroad Mayala mara baada ya timu ya madiwani wa halmashauri hiyo kutembelea shamba la Waziri Mkuu Mizengo Pinda lililopo eneo la Zuzu mkoani Dodoma.
Ziara hii ya mafunzo na waheshimiwa madiwani, na tunatembelea shamba la Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama mnavyoona kuna mazao mbalimbali. Wito wangu kwa waheshimiwa madiwani basi ni kwenda kuiga angalau kadri ya uwezo wake mtu anavyoweza, kwa sababu tunapofanya ziara kama hizi tunatumia gharama za halmashauri na nini, lakini tija yake kubwa kwetu sisi viongozi ni kwenda kuwa mfano sasa kwa wananchi tunaowaongoza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumeona mazao mchanganyiko hapa. Kwa hiyo kila mtu anaweza katoka hapa na wazo kwamba mimi nikifika kule natakiwa kufanya hiki, kufanya hiki.
Nao wataalamu wa shamba hilo wanasema kumekuwa na uzalishaji mkubwa katika shamba hilo.
Yatakimbilia yote kule chini. Kwa hiyo tumegawa ili maji yaweze kuwa na pressure kuweza kumwagilia mpaka mwisho wa ekari yako. Kwa hiyo ekari nzima hii hapa ina mashimo ya migomba ya 388 eka moja. Sasa hivi hapa ilipo na umri kama miaka miwili tunavuna ndizi.
Tuseme kwa wito wangu mimi, yani wajitahidi, yani kilimo, kuongeza tija ya kilimo kwa nguvu yani ya uzalishaji na kufata taratibu za kilimo kama uwekaji wa mbolea, uandaji wa shamba mzuri.
Nawe ukaandaa bustani kama hii, hata kama si kubwa namna hii, lakini angalau ukamuunga mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa vitendo ambavyo utaona matunda mbalimbali yapo.
Pia madiwani waliweza kutembelea shamba la zabibu na kuona uzalishaji.
Kila ekari moja inaweza kutoa zaidi ya tani 5 ya zabibu. Lakini katika hizo ekari 10 tuna makundi makuu mawili. Tuna zabibu za mvinyo na tuna zabibu za mezani.
Je, wataalamu wa halmashauri na madiwani wamejifunza nini?
Kilimo chenye tija, na hapa ni shamba la vitunguu pamoja na miembe ya kisasa, na uzalishaji ni mkubwa unaomwezesha mwananchi kutegemea kilimo na kilimo.
Kila ekari moja hapa papai inachukua miche 422 na tuna eka 3 za mipapai.
Na mnauza wapi?
Soko sisi hatupati tabu kwa sababu watu wameshagundua masoko kwamba wale wanaohitaji wanakuja moja kwa moja hapa. Tena mtu anazuia kabisa bana, hii eka mimi asiguse mtu.
Wa kuku ambao hata mimi umenivutia vibaya sana kiasi kwamba nikirudi nyumbani na mimi nitaenda kuanzisha ufugaji wa kuku.
Kutoka Dodoma, Adolf Mbata, TBC.